Na hii ndo moja kati ya athari ambazo anazipata mwanamke ambaye ana changamoto ya uvimbe kwenye kizazi, yani tunaita fibroids. Kitu cha kwanza kabisa, huyu mwanamke atapitia changamoto ya kupata maumivu makali sana ya chini ya tumbo, lakini pia huyu mwanamke atapata changamoto ya kupata damu nyingi wakati wa period, na hii hutokea sana. Damu inaweza kuwa na kama vinyama vinyama vile tunaita kama vinyama vya maini. Lakini pia issue nyingine mwanamke ambaye atakaipata akiwa na changamoto ya fibroids ni kama atabeba ujauzito, kuna hatari kubwa sana ya huo ujauzito kutoka. Kwa sababu gani? Ule uvimbe inakwenda kuathiri kijusi. Na hii shida inatokana na nini? Kutokana na changamoto ambayo uliacha kwa muda mrefu. Inaweza kuwa ni hormone imbalance uliugua, lakini pia inaweza kuwa ni issue ya PID ambayo uliugua kwa muda mrefu pasipo kuifanyia matibabu, imepelekea hii shida ya fibroids. Na kama una changamoto ya fibroids, uvimbe kwenye kizazi, lakini pia una changamoto ya uvimbe kwenye mayai tunaita ovarian cyst, basi nitafute Miss Salma_naafya niweze kukusaidia. Unafanyiwa matibabu pasipo kufanyiwa operation. Karibu sana.